Kwa jinsi ujauzito huu ulivyokusumbua, bila shaka huyo atakuwa ni mtoto wa kiume. Na ukijifungua mtoto wa kiume, sina budi kumpa jina la marehemu baba yangu Mzee Fafa. Mbona umefurahi sana?
Yaani wewe. Na akiwa wa kike utamwita nani?
Akiwa kike jina nitakupa wewe mwite.
Kweli.
Ndiyo. Mimi napenda sana watoto wa kiume. Na napenda watoto wa kiume kwa sababu kwanza mtoto wa kiume anakuwa ni mlinzi ndani ya nyumba. Nikiwa sipo anasimama kama baba. Lakini nikiwa na mtoto wa kike, sana sana nitatafuta ugomvi tu na majirani. Nataka jeshi, nataka dume. Na nakuahidi, ukinizalia mtoto wa kiume, nitakufanyia zawadi kubwa sana katika maisha yako ambayo hujawahi kufanyiwa.
We.
Ndiyo.
Acha utani mme wangu.
Nakuahidi kwa hilo.
Asante. Ila unajua nini kipenzi changu?
Hapana, sijui.
Yote kwa yote, tuombe kheri tu, kwa sababu mtoto ni mtoto. Awe wa kike, awe wa kiume, hatuna budi kumfurahia.
Kabisa.
Kwanza endelea kula shokshoki.
Bado zipo?
Zipo.
Unapenda shokishoki wewe?
He.
Nikajua tayari ushazimaliza.
Subiri kwanza, utabandua mwenyewe nikubandulie?
Nitabandua mwenyewe.
Hii hapa.
Ah, okay.
Sema unajua nini? Hizi za marai ni tamu sana.
Tamu sana.
Jikaze, jikaze Shem. Jikaze, jikaze Shem.
Mama, mamangu.
Subiri. Ngoja subiri niongee na NYANGE. NYANGE.
Naam.
Sikia ndugu yangu. Mimi wacha nipeleke shemeji hospitali. Sawa? Wewe tulia. Chochote kitachojiri, mimi nakupigia simu. Sawa?
Sawa kaka, safari njema.
Sawa. Ukae utulizane usio na nini, sawa?
Sawa kaka.
Mume wangu.
Utajifungua salama mke wangu, usijali, sawa? Naenda salama. Mungu atakusimamia huko. Da, nashindwa kuamini. Muda mchache na mimi nakwenda kwa baba. Alhamdulillah. Hatimaye Mungu amejibu maombi yangu. Mungu amejibu kilio changu cha muda mrefu.
Halo kaka. Vipi mke wangu tayari ameshajifungua?
Ndiyo, tayari.
Mtoto wa kike au wa kiume?
Da.
Tafadhali kaka niambie. Kaka, mbona upo kimya?
Kuna tatizo Nyange. Mke wako pamoja na mwanao wamefariki dunia.
Unasema?
Pole sana mdogo wangu.
Yaani mke wangu na mwanangu?
Ndiyo. Pole sana kwa msiba mzito uliokukuta.
Wacha kulia, yatapita haya ya dunia yatakwisha. Nyange, vumilia, hali ya dunia yatapita haya. Nyange, Nyange, kama kifo tumeumbiwa wanadamu, najua sana unaumia, pole bwana. Pole Nyange. Pole Nyange.
Nyange.
Naam kaka.
Hivi unajua hiyo hali yako kila na kukutizama inaniumiza sana. Ifikie wakati kwamba tukubali. Ingawa kufiwa na mke na mtoto si jambo dogo, lakini ifikie wakati basi tukubali, kwa sababu ndo kazi ya Mungu, huwa haina makosa. Unazofika mdogo wangu, unazofika siku hadi siku.
Kaka, naamini hata wewe pia unajua maumivu yake. Nimempoteza mke na mwanangu, mke ambaye nilikuwa nampenda sana. Hebu jaribu kuangalia hii hali ambayo niko nayo. Kuna mtu gani mwingine atakayeweza kunipenda unadhani? Mke wangu alikuwa ananipenda sana sana. Da, nimempoteza mtu muhimu sana katika maisha yangu. Hakika hili ni pigo na siwezi kulisahau. Naumia.
Najua jinsi gani unaumia, na mimi pia kaka yako ninaumia sana. Lakini yote kwa yote niseme sawa, ila mimi upande wangu nina wazo, na endapo nitapolitimiza, ninaamini litakurejeshea furaha na utakuwa na amani muda wote. Ninaamini hivyo.
Wazo gani hilo?
Da. Usijali, litapotimia utalijua na utafurahi kabisa.
Natamani litimie, maana nimechoka kuwa katika hali hii. Kila siku naumia mimi tu. Litimize kaka, tafadhali. Natamani kuwa mwenye furaha. Furaha kwangu imepotea. Furaha kwangu imetoweka kabisa kaka. Imetoweka kabisa yani.
Najua sana unaumia, pole bwana.
Kwa hiyo Siti bwana, ndo hivyo. Yani kikubwa ni kuweza kumkubali mdogo wangu. Nyange anapata shida sana. Kiukweli Nyange anaumia mno, na mimi kama kaka yake naumia sana, kwa sababu toka fariki marehemu mkewe na mtoto, Nyange hana furaha. Nyange ni mtu wa huzuni tu, na mimi inakuwa inaniuma. Kwa nini? Yani kila napomfesi yuko na huzuni.
Kwa nikikaa nikitafakari kwa nini Nyange ateseke wakati kaka yake mimi nipo. Na kinachomuumiza najua kufiwa si jambo dogo, na mapenzi pia yanamuumiza. Kwa nakuomba wewe, najua ukimkubali mdogo wangu, naamini atakuwa yuko sehemu salama.
Kwa upande wangu mimi nimekubali, sina tatizo lolote lile, na kwa vile ni jambo la kheri, basi nimekubali na nipo tayari.
Mazali leo umenithibitishia kuwa umekubali, mimi sina muda, yani sitachukua siku nyingi, nitakuja kwenu. Lakini sije nkaja tena pale kwa wazee ukanitolea nje.
Aha, hamna. Naamini hata kuja nyumbani wazazi wangu pia watalifurahia hili, kwa sababu ni jambo la kheri. Basi
Mdogo wangu umemuona, unamjua, unamfahamu. Kwa naomba usije muumiza. Nakuomba hivyo.
katika hilo labda mimi nikutoe wasiwasi tu, kwa sababu Nyange namjua vizuri sana tu, na hata wewe pia unanijua vizuri tu. Kwa hiyo madali nimekubali mimi mwenyewe kwa ridhaa yangu, basi hakuna kitakachoharibika.
Safi, nitafurahi. Shemeji yake. Sasa hivi umekuwa shemeji yangu original.
Siti,
Naam.
kwanza nakushukuru sana kwa kuweza kunikubali. Unajua ni aghalabu sana watu kama sisi kupendwa, na inapotokea kupendwa basi tunajihisi wa kipekee sana. Nakushukuru sana. Naomba unipende kwa vitendo na sio kwa maneno, na kuahidi upendo wa dhati, heshima na kila kitu ambacho nastahili kupewa mwanamke, basi nakuahidi kukupa. Kitu ambacho nakiomba ni wewe tu kuendelea kunipenda, na usinipende kinafiki tafadhali. Sitaki kuumia, nataka unipende kidhati ya moyo wako.
Asante sana. Mimi nimefurahi kusikia hivyo. Nilikuwa nina ombi. Unaonaje ili jambo la ndoa tukalifanya haraka haraka likaisha?
Mimi nahisi katika hilo hakuna pingamizi, kwa sababu mimi natamani hata leo tuoane. Naomba ridhaa yako tu ili tuweze kuja kwenu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Kwa hilo mimi sina pingamizi, na karibuni sana nyumbani.
Nitakupenda sana na kuahidi kukupa upendo zaidi ya niliyompa mke wangu. Asante kwa kuja katika maisha yangu. Asante kwa kuniondolea huzuni na kurejesha tena moyo wangu kuwa na furaha. Nakupenda sana Siti.
Nakupenda pia Nyange.
Baba, ni hivyo ambavyo tulivyozungumza kwamba dhumuni kuu ni kuhitaji kuchanganya familia.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba tunavyokubaliana hapa, hata ili jambo la ndoa hatuhitaji kuchelewa sana. Tunahitaji tufunge ndoa kwa haraka kabisa.
Nafikiri hilo halina shaka, kwa sababu hili ni jambo la heri,
Sawa sawa. Ndio.
ni jambo la baraka. Mmefahamu?
Ndio.
Kwa vile unavyozungumza wewe, hata dini zinasema hivyo, jambo kama hili halitakiwi kuwekwa. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana, ukizingatia kwamba kwa karne tulionayo sasa hivi vijana wengi wanafanya mambo yao huko huko, fujo zao nini, lakini si aghalabu sana kupiga hodi kama mlivyokuja nyinyi.
Sawa sawa.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo labda Mama Siti, kama una maoni yoyote Unaweza ukaongea.
Asante. Mimi namshukuru Mungu alhamdulillahi kutuletea baraka kwenye nyumba yetu na mwanangu kupata mchumba mwenye kheri na yeye. Nikizidisha hapo, unaonaje huyo mchumba au mume mtarajiwa mwanangu ukamleta tukamwona?
Jua hilo mamangu, usiwe na wasiwasi kwa sababu hatujakuja kutania. Tumekuja tuna dhumuni la kweli kabisa. Kwa tukaona tusije mara mbili mbili. Tumeona tuje pamoja kabisa. Mhusika ni huyu mdogo wangu. Huyu ndio bwana harusi wetu mtarajiwa.
Una akili timamu wewe? Au unampumbaza mpumbavu?
Lakini mzazi, unajua au tumekosea wapi?
Huyu ndo wa kumwoa mwanangu huyu?
Lakini umeonana na
Eh? Lakini nini? Mimi unanijua? Unanijua mimi? Mimi ndio mwenyekiti wa wazee wote hapa kuanzia miaka 60 wote mimi ndio mwenyekiti wao hapa. Leo nikampe mlemavu mwanangu?
Lakini baba, na mimi pia nina haki ya kupenda. Isitoshe mimi na binti yako tayari tumeshazungumza, tumeshakubaliana sisi.
Sikiliza, ulimuonaje? Umempendaje?
Mume wangu, usimhukumu yeye. Kwa nini unamfunza Mungu? Kwani huyu hana haki ya kupenda la kupendwa?
Nyamaza. Kama Siti umemzaa peke yako, ataolewa na huyu. Lakini kama tumemzaa mimi na wewe, hatuwezi kumpa mlemavu. Watu watatutizama vipi hapa mtaani?
Mume wangu vibaya, si vizuri. Mungu hapendi kumfundisha. Ana haki ya kupenda na kupendwa.
Wacha kapende mbele kwa mbele huko.
Mbele ya wageni.
Inuka twenzetu.
Waondoke mke wangu, wageni gani? Si ndio kwanza? Ndio kwanza ilikuwa kama kukubaliwa uchumba wa kuna ugeni gani? Wacha waende zao huko.
Lakini father, sisi sote ni walemavu watarajiwa.
Hakuna lakini samahanini. Na kuombeni samahanini, mimi tokeni nendeni zenu.
Hakuna anayejua kesho yake mzee. Hakuna anayejua kesho yake.
Mume wangu vibaya.
Pita huko mdogo wangu.
Nini? Nini? Angalia, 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 angalia. Anaenda, anaingia wapi? Anaanza kuingia chumbani kwangu kabla hajapewa mke. Si umeona? Unaona? Nini? Wacha waondoke, wacha waondoke mke wangu, sio na wasiwasi.
He. Vibaya mume wangu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu, mume wangu mjalie apunguze jazba hii.
Amina. Wacha waende zao, wacha waende zao. Riski kama ipo ipo tu. Ningelijua nisingeruhusu hata kuingia humo ndani.
Mume wangu unakufuru.
Pole Nyange.
Nyange. Nyange. Nyange.
Nyange, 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 umefanya nini ndugu yangu? Da. Nyange, da, Nyange, Nyange. Nyange. Umefanya nini wewe? Da. Nyange. Da. Nyange.
Tazama, umekwenda mbali na dunia Nyange, jina pekee ndo lilobakia